Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jugeni? Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa nani? Ongea kwa nguvu. Eh? Akiwa mkubwa anataka kuja kuwa polisi. Nani?
Padri.
Anataka kuja kuwa padri.
Tulielekezwa tukisema watoto tunaitikiaje? Watoto kwanza kabisa anapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watoto wote. Tumekaa kwa utulivu, tulikuwa tukisikiliza na tumekuwa tukitazama maigizo vizuri, lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha ni kuona watoto wana ndoto kubwa. Kwa hiyo na sisi tukaona ni vizuri tutumie nafasi hii kuweza kuzungumza na watoto machache kwa ufupi kabisa. Watoto wazuri, ili tuweze kufikia ndoto zetu au malengo yetu, tunahitaji kuweka bidii katika masomo.
Neno ukatili ni aina yote, ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu kinamletea madhara kimwili, kisaikolojia, kiuchumi. Tumeelewana?
Watoto, nataka niwaambie kwamba ninyi ni watoto, siku moja mtakuwa wakubwa. Sawa sawa? Wakati mnakuwa na kwenda kusoma na ninyi mstari mmoja tu, Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2. Yasinta tafuta. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Yohana ni mzee, alituandikia akasema hivi: watoto wangu wadogo, rudia. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Mgeukie mwenzako, mwambie tumeandikiwa ili tusitende dhambi. Mwambie tumeandikiwa ili tusitende dhambi. Wakubwa mwangaliane, angalianeni, dhambi ni kufanya ukatili kwa mwangaliane, mwambie tumeandikiwa ili tusitende dhambi. Watoto wangu wadogo, rudia, nawaandikia haya ili kwamba tusitende dhambi. Nimeandikiwa ili nisitende dhambi. Ni nini watoto? Mmoja ataje dhambi anayoifahamu. Kuiba ni kama ni dhambi sema dhambi, kama sio dhambi sema si dhambi. Kuiba ni dhambi. Kula ni sio dhambi. Sema uongo ni dhambi. Kudanganya ni dhambi. Kufanya ukatili ni dhambi. Kusali ni sio dhambi.
Haya, jina langu ni Padre Franco Sordella, nakaa hapa Faraja, ndio niliyojenga hapa hapa.
Siku ya leo kwenye kituo chako na watoto umejisikiaje, ambao ni siku ya mtoto wa Afrika?
Kwa kweli tumefurahi mno kwa sababu watoto wetu kweli wameathirika kwa mambo mbalimbali, na siku ya leo wanafurahi kujisikia na kuona kwamba hata wenyewe wanaweza siku nyingine kuwa wa Tanzania kabisa. Sisi hapa tuna ni msingi wanapoletwa watoto na polisi na ustawi wa jamii, tunawaweka weka vizuri, na siku ya leo na malengo yake ya kusaidia watoto wasione tabu tena, waweze kujenga vizuri maisha yao. Kwa kweli ni lengo letu ya kila siku, kazi tunaofanya, tunawapeleka shuleni waweze kujitegemea na kuwa kweli Watanzania wazuri.
Asante.
Kwa majina naitwa Gloria Hamisi Mkogoe, nasoma Consolata Iringa Secondary School. Nipo kidato cha 4.
Hebu tuambie siku ya mtoto wa Afrika unaiongeleaje wewe?
Kwa siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu nimeenjoy na nimeona nyie watu mmetukumbuka kuja kujua haki zetu na kutetea pia.
Lakini je, unataraji siku ya mtoto wa Afrika Tanzania iweje na kwa watoto kama nyie ambao wanafanyia ukatili?
Nashauri kwa watoto, yani tujue jinsi ya kujikinga kama sisi, na walezi pia watusaidie katika hilo.
Katika kutetea haki zetu, kutuweka salama.
Kwa majina naitwa Ibrahim Peter Katinda, nasoma Nyerere High School Migori, form 4.
Kwenye hichi kituo ni nani?
Kwenye hichi kituo mimi ni mtoto kama watoto wengine ambao tunalelewa kufikia malengo fulani katika maisha.
Hebu tuambie siku ya leo Mtoto Afrika unaichukuliaje?
Mimi siku ya leo nimeipenda na nimeifurahia kwa sababu wageni wamekuja, wametutembelea, tumefurahi pamoja, tumecheka, tumeshare vitu mbalimbali. Binafsi nina furaha hata kwa kituo kizima ninavyoona kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Elizabeth Swai, ni mkaguzi msaidizi wa polisi, afisa dawati ya jinsia na watoto Iringa.
Siku ya leo nyie, kwa nini mliamua kuchukua kama ni siku jeshi la polisi kwenda kutoa vitu vile kwa watoto?
Sisi kama jeshi la polisi huwa tunakuwa hizi siku nyingine zote huwa kunakuwa kuna makongamano ya kuweza kukutana na watoto na kutoa elimu. Lakini kutokana na hii changamoto ya COVID tumeshindwa kufanya maandamano, kwa hiyo tukasema tuchague kituo tuende tukaongee na watoto ambao tayari wako pale wamekusanywa, tukawasalimie. Lakini pia tumeona tuchukue nafasi hii kwenda kama kuwafariji wasijione wao wapweke, na sisi ni sehemu ya jamii.
Kwa nini Faraja Center na sio sehemu nyingine yoyote?
Faraja Center tumependa kukitumia, vituo vingi sisi tunashirikiana nao kama ambapo tunaelewa watoto wanapofanyiwa ukatili huwa lazima tuwatoe kwenye familia, na tunashirikiana na watu wa ustawi wa jamii tunawapeleka kwenye vituo. Hichi kituo ambacho tumeenda ni kituo mojawapo ambacho huwa anatusaidia sana, kinatusaidia katika kuendesha kesi zetu, kwamba tukiona mtoto huyu akikaa kwenye familia ushahidi unaweza ukaharibika, basi tunampeleka kwenye kituo na atakaa kule mpaka kesi itakapoisha. Kwa hiyo tumechagua tu kituo kile ni kwa sababu ni moja kati ya vituo na imeangukia ndo zamu yake, ila huwa tunazunguka vituo vingi.
Siku ya leo ni siku kupinga ukatili kwa watoto, na nyie kama dawati la jinsia na watoto mnaitumiaje siku hii, lakini mnaiambia nini jamii kuhusiana na ukatili?
Sisi kama dawati ya jinsia tunaendelea kutumia siku hii kwa ajili ya utoaji elimu na uhamasishaji kwa jamii kwamba tushirikiane kwa pamoja kuwalinda watoto. Watoto wanatakiwa kulindwa, na hili swala sio la jeshi la polisi peke yetu. Tunachoiambia jamii iache kuwatendea watoto vitendo vya ukatili, lakini pale vitendo vya ukatili vinapotokea basi wasisite kushirikiana na jeshi la polisi katika kutokomeza vitendo vya ukatili.